Naam.
Kanatokana na dakika 90 zile ama mambo mengine mengine tu?
Dakika 90 zimetutosha. Zimetutosha na zimetupa furaha ya kutosha kabisa.
Kocha wa Pamba alikuwa anataka kuionyesha Yanga kama ni timu ya kawaida.
Sasa yeye alitaka kutuonyesha Yanga kwamba Yanga ni timu ya kawaida, lakini nadhani yeye sasa amekuja kuelewa kwamba Yanga ni watu wa aina gani. Yaani Yanga huwa wanakuwa wa kawaida ukikaa nje hivi ukiwaangalia, ila ukiwa ndani ya ile pitch Yanga sio wa kawaida kama wao wanaofikiria.
Hawazoeleki.
Hawazoeleki kabisa. Hawazoeleki.
Leo mwalimu alikuwa anaficha vitu kuelekea mchezo unaokuja ama
Yaani yule mwalimu ana vitu vingi sana kiasi kwamba yani unaweza ukasema anaficha, lakini kumbe yeye vile vitu anatoa kidogo kidogo. Mwalimu ana vitu vingi sana yule kichwani.
Pamba dozi mliowapa imestahili? Ndio mlipanga kufungua hivi msimu yani.
Alikuja na maneno kidogo, kwa hiyo imebidi tumpe kile ambacho anastahili kukipata. Na sisi ukija na maneno hicho ndo utachokutana nacho. Mwalimu amejaribu wachezaji wake vizuri na timu yetu inaonekana kabisa inaenda kwenye mstari. Sasa wao ambao wanaona kama ile timu haijakaa sawa, watakapoleta timu zao ndo watajua kwamba ile timu kumbe ina mambo yake mengi zaidi ya hayo.
Mwanzo huu mnatetea ubingwa wenu, ukitazama mwanzo huu ambao umeanza.
Sio kutetea. Yaani ubingwa sisi tunao na tunaendelea kutamba nao. Yaani ule ubingwa tunao na tunatamba nao. Hakuna wa kuchukua, hamna.
Kuna Azam, kuna Simba, kuna Singida.
Azam kwa wadogo wenzie atawasumbua, lakini atakapokuja kukutana na Yanga na yeye kitamkuta hiki kiona ambacho kinawakuta wadogo wenzie. Maana Azam ni timu ndogo kwa hapa Tanzania sasa hivi. Huwezi kunitishia mimi Azam. Azam ni timu ndogo sana kwa maisha yangu.
Singida,
Ni same na Singida, maana Singida na Azam ndo level yao ya pamoja wale.
Simba.
Huyo sasa ndo akija kwangu mimi sasa ndo huwa namuonyesha nini mimi nilichokuwa nacho. Kwenye nyumba lazima kuwe na fahali mmoja ambaye yeye anatamba. Unaweza kuwa na madume mengi hata 20 30, lakini kwa madume mengine yote wakishaona mmoja akasimama, wanakunja mikia, wanakaa pembeni.
Kwa hiyo Yanga ndio kidume cha ligi kuu.
Ndo kidume cha ligi kuu hapa Tanzania sasa, hamna tena kingine.
Mchezo umemalizika.
Ndio.
Mbona umetoka na kama na kasura ka unyonge hivi, kama hauna furaha 100%?
Yaani ushindi alafu sio na furaha? Ah, sio kweli.
Una furaha.
Ana furaha sana.
Performance ya mchezo umeionaje wewe? Kama timu imeanza chini hivi.
Performance ya mchezo first half, of course timu haikucheza kwa kiwango kizuri. Lakini nadhani ni moja ya mbinu za kocha kwa sababu unajua ligi ndio imeanza, ni game ya kwanza. Kwa unakutana na timu pia nyingine ambayo ilikuwa imepumzika, haikuwa na eka eka. Ukumbuke The Young Africans ilikuwa na mashindano mengi, ilikuwa toka Mwananchi Day ikaja Ngao Jamii, ikatoka Ngao Jamii ikapanda ndege kuelekea kule Angola na kurudi siku ya Jumapili. Kwa hiyo haijapata muda wa kupumzika wa kutosha, au Pamba walikuwa na muda wa kutosha kupumzika. Kwa hiyo kocha lazima aangalie kwamba wachezaji nimewatumia kwenye mashindano mfululizo, alafu hii timu ambayo tunacheza nayo mgeni wetu amekuwa anapumzika. Je, anataka kuangalia watakuja na approach gani? Kwa anaangalia approach ya timu mpinzani wake inavyokuja, then ndio na maana kipindi cha pili akaja kufanya sabu ambazo zimekuja kubadili matokeo ya mchezo na mchezo ukaenda vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema ilikuwa ni mpango wa kocha kuanzisha baadhi ya wachezaji na wachezaji wengine wapumzike. Na hata ukiangalia kuna wachezaji wengine hawajaonekana hata bench kabisa, hawakuingia licha ya kuwepo benchi kwa sababu ulikuwa ni mpango wa kocha. Kwa hiyo sijaona licha ya kucheza first half kwa mchezo mdogo, lakini bado timu iko vizuri na ilikuwa ni mpango wa kocha kuangalia kipindi cha pili anakuja na mbinu gani baada ya kumwangalia mwenye mpinzani wake jinsi alivyocheza.
Haikupi mashaka hii kwamba timu inaonekana au mwalimu anaficha mbinu?
Kwangu mimi sina mashaka na hii timu. Kwa sababu gani? Timu kwanza ina quality players. Cha kwanza unatakiwa utambue kwamba timu ina quality players, lakini kocha ana mifumo mizuri sana ya kuweza kubadili game. Ndio maana anaitwa game changer. Ukiangalia sabu ya Momo Dumbia, ukiangalia sabu ya Pacome Zouzoua, ukiangalia sabu ya Andabwile imekuja kuongeza kitu kwenye mchezo. Maana yake nini? Kocha alitaka kusoma mchezo kwanza first half. Ndio maana akaangalia pale katikati kwamba kuna watu wame lose. Ukiangalia Musa amecheza lakini bado hajacheza vizuri, ukiangalia kuwa anacheza bado hajacheza vizuri. Kwa kocha anaangalia nimtoe nani, nimuingize nani. Ndio maana nimekwambia mwanzo kwamba timu haikupumzika. Timu imekuwa na mashindano mfululizo. Kocha kuwapumzisha wale wachezaji wengine ni kuangalia, kuwatafuta kwanza approach ya mpinzani anakujaje kwenye game ya kwanza. Na ukumbuke ni game ya ufunguzi wa nini? Wa ligi. Kwa kocha hajashindwa, kocha na mbinu nyingi na timu Hii ni game ya kwanza, huwezi kuhukumu kwamba timu itacheza vibaya vizuri kwa game ya kwanza. So far magoli matatu, clean sheet ya kwanza kwa Diarra, bado ni maandalizi mazuri, ni mwanzo mzuri wa msimu na tuna imani Young Africans itafanya vizuri. Kwa baada ya game tatu nne, mimi na uhakika Young Africans itakuwa na mchezo mzuri sana huko tunakoelekea.
Asante sana.
Asante.